Mgomo wa walimu ambao umeingia wiki yake nne wiki hii unaendelea kuvutia hisia kutoka watu wa tabaka mbalimbali na hata viongozi wa kisiasa. Jumatano wiki hii, mrengo wa CORD kwa pamoja na miungano ya walimu ya KNUT, KUPPET na muungano wa wafanyikazi nchini COTU inatarajia kuandaa mkutano wa hadhara hapa jijini Nairobi kama njia moja ya kushinikiza serikali ya Uhuru Kenyatta kutii amri ya mahakama na kuwalipa walimu wanachodai kuwa haki yao.
If the award were paid to teachers, the Salaries and Remuneration Commission would have no choice and would be forced to harmonize wages across the entire public sector.
Kulingana na wanaCORD, hotuba ya rais kwa taifa usiku wa Jumapili wiki hii haukutoa mwelekeo wowote kujaribu kutatua mzozo uliopo kwa sasa, ila ulionekana kutia chumvi kwenye kidonda.
Our wage bill would therefore rise from 52% to 61% of all revenues collected.
Tell the president that we are in a different constitutional order. We are in a constitutional order where it is we, the employers of the people, of the tenants in the State House, that make decisions, not the other way.
Mwaliko huu kwa wafanyikazi wote nchini unatolewa rasmi na wanaCORD ambao wanahisi kwamba hali ilivyo sasa nchini inatokana na ufisadi unaozidi kukithiri humu nchini. Jamaa hawa sasa wanasema kwamba mpango wa kukata mishahara wa bunge na maafisa wakuu serikalini ni sharti ufanyike ili mwelekeo wa jinsi ya kukabiliana na mishahara ya walimu upatikane.
Deduction should be made starting from the president to the last person who earns more than 500,000 shillings. But not only the salaries reduction, withdrawal also of certain vehicles, facilities which are costing this country so much.
Walimu wamenukuliwa wakisisitiza kwamba mojawapo ya sababu za wao kukosa kulipwa vyema ni ufisadi na wengi kukwepa kulipa ushuru, hali ambayo wanahisi serikali inaweza kukabiliana nayo ili walimu walipwe ndiposa warejee shuleni.
Juzi rais akatuambia ati idadi ndogo 1.5% of the Kenyan public or of the Kenyan people usurp about 50% of the country's revenue. But he forgets to tell you that this 1.5% also feeds 53% of the Kenyan population. Hawa watu wako na familia, hawaendi kutia pesa zao katika midomo yao peke yao.
Tomorrow's meeting is a meeting that's going to involve every Kenyan who has the goodwill of our children and the goodwill of the teachers at heart.
They will just be at Uhuru Park, nothing beyond Uhuru Park. And as they were presenting the notification, they indicated the purpose for the rally is with a view to showing solidarity with the teachers who are on strike. And we have allowed the rally. We shall provide security.
Leila Mohamed, QTV.